Ligi haiwezi kumalizwa na mechi moja tu. Yanga wamecheza na KMC, hawajacheza na timu nyingine tena 14. Kwa hiyo chani kinachotakiwa sasa hivi ni kuendelea kusubiri kuona Yanga inakwenda vipi. Kuilinganisha Yanga ya sasa na Yanga ya Nabi pia itakuwa ni haraka sana. Nabi ameondoka, sifa yake haikuwa kucheza peke yake, ilikuwa ni makombe. Nabi amechukua makombe ambayo Gamondi hata moja hajalichukua, na tayari ngao ya jamii ameshaipoteza, ambao tayari Nabi alikuwa ameshaichukua. Sasa ili umlinganishe, sasa hivi tuanza kuangalia idadi labda ya mabao. Mfano mimi nitawauliza, kwani Nabi hakuwahi kushinda bao 5?
Amewahi.
Amewahi kushinda bao 5. Sasa kama aliwahi, Gamondi ameanza kushinda zile 5 naye manake ana uwezo kama ambao aliwahi kufanya Nabi, si ndio? Hebu twende taratibu, tunaangalia kwanza, tuangalie timu inavyocheza, pili tuangalie idadi ya mabao anayofunga, alafu mwisho wa msimu tuangalie makombe pia. Hapo ndio unaweza kuanza kulinganisha. Lakini ukianza sasa hivi nafikiri ni mapema sana, tutakuwa tunavizungumza vitu kwa kufuata mhemko wa mechi moja.
Lakini mwenyewe amekiri, kocha amesema kwamba anataka kuiona Yanga ikiwa anacheza mwendelezo huu katika michezo yake yote.
Inawezekana. Lakini wakati mwingine unajua kwenye timu kuna majeruhi, kuna siku wachezaji wanaamka hawako vizuri kazini, kwa maana inakuwa sio siku nzuri kwao, lakini kuna siku unakutana na opponent amesimama vizuri siku hiyo, anacheza vizuri, kwa sababu mimi sitarajii timu zote zitakazokutana na Yanga zitacheza kama KMC jana, zitakuwa zina makosa kama ya KMC jana, na wala usitarajie kuiona Yanga ikishinda mechi zote bao 5 au Simba ikishinda mechi zote bao 4. Na tuliona Simba ametoka kushinda bao 4, wamekuja kucheza na Dodoma Jiji wameshinda bao 2 na wamepoteza nafasi nyingi. Ingawa mimi nimefurahishwa na Yanga. Unajua ukihesabu nafasi walizozitengeneza Yanga katika mechi dhidi ya KMC, halafu ukalinganisha na zile walizozitengeneza Simba dhidi ya Dodoma Jiji, unaona Simba walitengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo Yanga kwenye hilo wamekuwa bora zaidi, wametengeneza nafasi na wakazitumia kwa zaidi ya 90%. Hii maana yake nini? Ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Simba, wote tulisema Yanga walicheza vizuri zaidi ya Simba, lakini nafasi walizozipata wakashindwa kuzitumia. Kwa maana yake Gamondi amelifanyia kazi swala la nafasi. Tuwaone Yanga wataendelea kutengeneza nyingi na kuzitumia kwa asilimia kubwa, ambao kama watafanikiwa hivyo, maana yake ubora wao utakuwa juu na watashinda mechi nyingi kwa idadi kubwa ya mabao. Wakishindwa kwenye baadhi ya mechi, basi watakwama. Kama nilivyosema mwanzo, unayecheza naye leo hawezi kuwa uliyecheza naye jana. Kwa kuna kitu utakutana nacho tofauti, hata nawe kama utakuwa kwenye huo ubora. Kama naye atakuwa kwenye ubora wa juu zaidi, maana upinzani utakuwa juu tofauti na Yanga aliyopata dhidi ya KMC.
Bwana kiongozi, mimi nataka kuniambia kitu kiufundi. Michezo ukiacha ule mchezo wa wiki ya kilele cha Mwananchi, Yanga amekwenda Tanga michezo miwili, hajaruhusu goli hata moja kwenye dakika 90, ukiacha mapigo ya penalty dhidi ya mtani wake klabu ya Simba. Asasi 2-0, jana 5-0. Chini ya Gamondi, Yanga hajaruhusu goli kwenye mchezo wa kiushindani. Wapo wanaosema Gamondi ni Nabi alijivisha kinyago.
Gamondi ni Gamondi, Nabi ni Nabi. Asili ya Gamondi ni Argentina, uraia wake wa pili ni Italiano. Nabi ni Mtunisia, ana uraia wa pili ni Ufaransa, ni Belgium. Ni Belgium. Ni watu wawili hata kwenye kariba ya mpira ni tofauti kabisa. Na hata ukiona mimi naona kama Yanga speed sasa hivi imeongezeka ukilinganisha na ile Yanga ya Nabi. Kwa utaratibu ndio maana nimesema hivi, tusihemke kwanza. Twende taratibu, tunalinganisha kulingana na muda unavyokwenda. Kama unakumbuka hata mwanzo mimi nilisema kwamba Yanga ya Gamondi nimeona kwamba ni kocha ambaye anataka timu yake icheze. Yanga ina ataki mara nyingi zaidi hata ukiangalia tofauti na hivyo kwa Yanga ya Nabi. Lakini sasa hivi kwa mechi hizi mbili ulizosema tatu, kwa sababu katika hizo ulizosema mechi za mashindano hapa ni tatu, nne, si ndio? Lakini nne Yanga unampima vipi na timu kama Asas? Tusubiri kidogo. Champions League pale haijaanza.
Na Simba
Tunakwenda pale, kuna mechi mbili, moja dhidi ya Simba na moja dhidi ya Azam. Yanga kweli hawajaruhusu bao, manake they are good kwenye defense. Wamekuja kwenye mechi ya ligi, mechi ya ligi ndio hii, ndio ya kwanza. Naona ni mapema sana, lakini tukisema tuzichukue hizi kama ulivyouliza, bado Yanga ni bora mpaka sasa kwa maana ya defense, kwa sababu haujaona kama makosa yaliyofanywa na Simba dhidi ya Mtibwa, si ndio? Haujayaona hayo makosa, maana yake inaonekana wako vizuri. Lakini kuna advantage kwa Yanga, nataka nikwambie. Yanga kwenye defense yao, nafikiri mtu mpya sasa hivi ukiachana Kibabage ambaye ameingia, utakuwa unajua anaweza kuona style, playing style ya Yanga ilivyo, lakini unamzungumzia Nani? Hapana, Gift Fred kwenye ile mechi alicheza.
Yao
Yao pale ndio ni mgeni.
Yao.
Lakini hawa waliobaki ni wale wale wa siku zote. Yanga kwenye defense yao hawakubomoa sana. Na ndio maana mimi nataka mwende mkatafute clip zangu. Wakati watu walikuwa wanasema Yanga haisajili vizuri, mimi nilisema hivi, kila timu imesajili vizuri kuitana na mahitaji yake yenyewe.
mahitaji.
Yanga walikuwa wanayajua mahitaji yao, kulikuwa kuna ripoti ya kocha na kadhalika. Kwa kila timu imesajili kadiri inavyoweza. Lakini hii ili uanze kuiona timu sasa, yaani kwamba ni kweli timu hii, basi subiri at least hata mechi 10.
Hapo tusubiri mechi 10.
At least hatusema kwamba hatutazungumza kadi mechi mpaka mechi 10, kwa sababu hata Simba na wenyewe wamekwenda wanabadilika. Wale walioanza kwenye ngao ya jamii hauwezi kuwalinganisha na hawa. Kule walicheza mechi mbili hawakufunga hata bao moja. Kwenye ligi wamecheza mechi mbili wamefunga bao 6.
Goli 6, goli 2.
Exactly. Kwa hiyo maana yake kuna kitu na wenyewe wanakwenda wanabadilika. KMC hawa waliofungwa 5 na Yanga, usifikiri watafungwa na kila mtu. Na wenyewe watampata mnyonge wao, watamtandika. Kwa hiyo ligi ndio inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo twende taratibu hata kwenye hizi takwimu tunapokuwa tunaangalia, tuangalie kwa tahadhari kusudi tusije tukazungumza mambo ambayo kesho yatatuhukumu. Kuna wengine wamezoea mambo yanawahukumu na wanayapinga, wanaipinga teknolojia. Sisi wengine tunakuwa na tahadhari. Mimi ninaamini sana kwenye ile neno nasema time will tell. Ninaamini Yanga nafikiri ndio wameanza vizuri zaidi kuliko timu yoyote kwa takwimu tukizungumza, kwa maana ya mechi yao ya kwanza 5 goals scored, si ndio? Lakini huku wametoka na clean sheet. Kwa hiyo tuangalie mwendelezo wao utakuwaje.
Tupige story kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Moja ya kilio chako ni mwendelezo wa Stephane Aziz. Azizi amekuwa akiingia kwenye kikosi cha Gamondi na ukawa unahoji kwa nini Nabi alikuwa akimtumia kama second selection, Gamondi naye katika mchezo wake wa mwanzo anamtumia kama second selection, amemwanzisha. Performance ya Stephane Aziz unaiona mwendelezo na vile ambavyo mashabiki wanasema kwamba Azizi kazaliwa upya?
Aziz Ki unajua ni yule yule. Lakini kwa wachezaji kuna kitu kimoja huwa kinaingia kichwani. Ukiona wewe ndio unategemewa zaidi. Kipindi chetu kwa tuna Mayele. Aziz Ki aweza akasema ndio kwa tegemeo namba moja la Yanga. Lakini sasa hivi hayupo Mayele. Mimi ninaamini kama Aziz Ki akifunguka anaweza kuwa tegemeo namba moja la Yanga. Kwa sababu kwanza huu utakuwa ni msimu wake wa pili, anakwenda kuzoea zaidi. Takukumbusha hata ubora wa Mayele kwenye msimu wa kwanza na msimu wa pili ni tofauti. Msimu wa pili ulimuona alikuwa bora zaidi, na ndio maana akaweza kuzivutia timu ambazo mfano kama nani wamekwenda kumsajili kwa fedha nyingi kwa sababu wameona alichokifanya kwenye msimu huu wa pili. Aziz Ki msimu huu mimi kwangu ningeweza kusema ana deni kwa wanayanga. Anapaswa waonyeshe kwamba tayari amejifunza na amezoea mazingira ya mpira wa Tanzania. Sasa awaonyeshe kile alichonacho. Aziz Ki ukimwangalia anavyocheza ana tofauti sana na wachezaji wengi wa Kitanzania. Ukimuona unaona ni mchezaji wa mafunzo ya academy. Anavyopiga mpira, anavyo aim kuupeleka mpira, anavyotoa pasi zake, confidence yake, anavyotafuta namna ya kutafuta labda mguu wa kushoto ili aweze kupiga mbali. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana na wachezaji wetu. Lakini bado inakuja, ameamua kufanya hivyo, anataka kufanya hivyo. Sasa hii inabaki kwake. Gamondi ni kama kocha mwingine yoyote. Kama kocha anakuona una msaada, hawezi kukuweka benchi. Kwa sababu kocha anachotaka yale mawazo yake na mipango yake amlishe mchezaji afu yeye ndio aende akaifanyie kazi kule. Sasa kama anamuona ana msaada atacheza, lakini kama anamuona hana msaada atajikuta kuwa anakwenda kuwa second selection kama ilivyokuwa kwa Nabi. Akiwa second selection kwenye msimu huu, maanake ni tatizo kubwa kwake na sio tatizo la kocha. Kwa hiyo yeye sasa ndio aamue anataka kuwa second selection au anataka kuwa kwenye first start ya first 11.
Anafunga kila mchezo, tumeona kafunga kwenye ngao, amefunga kwenye ligi, pia amefunga kwenye klabu bingwa. Hii inamuongezea namna yoyote ya kuendelea kama unachokisema kwamba kuendelea kuibeba Yanga ambayo watu wengi walikuwa wakifikiria ya Mayele ambayo sasa hivi ipo kwenye mgongo wake.
Obvious, kwa sababu anafunga, kocha lazima atakuwa anampa nafasi zaidi, kwa sababu atakuwa anamuona anampa kile anachokitaka. Na mara nyingi umeona akifunga, kuna wengine tena wanakuja wanafunga, maana yake anaiongezea team confidence ya kupata bao la nyongeza au mabao ya nyongeza. Kwa hiyo kama akiendelea vile, maana yake kocha ataendelea kumpa nafasi. Lakini advantage ya Aziz Ki unaijua, anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu, anaweza kuassist, lakini unapopata mipira iliyokufa pia advantage nyingine ya kuweza kumtumia. Kwa mimi ninaamini kama ataendelea hivi anaweza kaanza kuwa mtu anayeanzishwa na msaada wake mkubwa ukaonekana.
Pacome wanasema ni Zidane mtupu.
Kwanza tusimfananishe Zidane na mambo haya, kwa sababu tumheshimu Zidane, tumheshimu, tukubali Pacome ni mchezaji mzuri. Ukienda kwenye Instagram page yangu inafikiri kwa Agosti 13 niliposti nikimzungumzia Pacome. Mimi baada ya kumuona nikarudi kuangalia Mechi zake za nyuma, mikimbio yake, kuna peji moja ya takwimu ambayo ni watu kidogo hawaijui. Kwa hiyo nikaenda kuangalia kule nikamwona ni mchezaji mzuri sana. Nikaja nikaandika huyu bwana 1 2 3 4. Watu wakanisema sana ovyo. Sasa zingine mimi sijua kuna watu hawajui kujibu hoja. Wao wanajua kuzungumza ili waonekane. Umemuona wapi? Umemuona kwenye YouTube. Jana nimenotice wale walikuwa wanapiga kelele kwenye peji yangu ndio walikuwa wanamsifia tena Pacome. Kwa hiyo ni ile tabia ya watu kuzungumza hovyo bila kujua kinachotokea. Pacome ni mchezaji mzuri, ana confidence, ana uwezo, anaweza kaibeba mechi, lakini naye nafikiri niliona, unaona ameanza taratibu. Alikuwa anahitaji hiyo time ya kuzoea aina ya uchezaji yeye na wachezaji wenzake, aina ya mchezo ya mpira wa Tanzania. Ndio maana niliwaambia mechi ya timu ya Tanzania usipime na timu nyingine. Acha wakicheza Tanzania kwa Tanzania ndio utaipata ladha kamili. Sasa nafikiri ameshaanza kuzoea, lakini ni mchezaji mzuri. Tuachane na haya mambo ya ushabiki huu wa mtandaoni kwenda kuweka kwenye level ya kina Zidane. Ile ni high class, si ndio? Ile ni high class au world class ambayo hatuwezi kufananisha tena. Zidane ameshafika kwenye level nyingine huko ya dunia. Lakini Pacome ni mchezaji mzuri ambaye ninaamini tunahitaji kumuona zaidi na zaidi ili tuweze kujiridhisha na kufurahia anachokifanya. Lakini inakuwa ni kitu kizuri zaidi unapopata wachezaji, mfano kama sasa hivi kuna Pacome, Simba wana yule nani Fabrice Ngoma, unaona iona ile tofauti ya aina ya uchezaji. Kwa hiyo maana yake ule ushindani wao wanauleta, mimi natamani kuwaona wachezaji wa kizalendo wakipata wivu wa kufanya wanavyofanya wale au kufanya.